Na ndiye kila kitu, najikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ndipo baada ya kuingia chumbani, sherehe zimemalizika, akamwita mkewe. Akamwambia kwa kile anasema mwana wa mawe. Mkewe akamwambia mwana wa mawe, imuka shaba mkama Mungu atugarulire atuganyire. Na mwita mwana wa mawe. Ndipo Tobia akaanza kusema, Mungu baba zetu umehimidiwa. Akasali, akajiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Maisha yetu bila Mungu hayawezekani. Maisha yetu bila Mungu hayawezekani. Bila kusali, bila kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, bila kumwamini Mungu haiwezekani. Mnaomfahamu Mwalimu Aloysius na Ma Leokadia, wengine siwataji, watoto siwataji, na tunataja sababu yetu hapa. Hawa ni watu wa sala. Hawa ni watu wa sala. Nilibahatika kutoka kanisani siku moja mwaka huu, nilikuwa namsindikiza Mwalimu Aloysius nikafika nyumbani hapa. Alipofika hapo sebuleni, akatoa kofia yake akasali. Si kwamba alisali kwa sababu nilikuwepo. Ametoka safarini, ametoka kusali kanisani, katoka safarini, karudi nyumbani, kamshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo kawaida yake. Hiyo ndiyo kawaida, amemtumainia Mwenyezi Mungu. Katika historia yao, sio historia fupi ile ya nani ambayo wanasoma mwishoni mwa kabisa wa maisha, wana historia yao nzuri tu, historia fupi. Historia fupi ambayo Mwalimu Aloysius ameandika mwenyewe, nyingine huwa tunaandikiwa. Amesema, mimi Aloysius Kamugisha nilizaliwa tarehe 15 Mei 1932 kijijini Muraya, kitongoji Kamuli, nikiwa mtoto wa sita kati ya watoto 11 wa Bwakake Tibarubukwa Agata wa ukoo wa Abakurura wa Iyanda na Alifundi Juma Kagaruki Isaias wa Musingo wa Mulima alikutemwa ibara izibu lya Katamba. Tena bigambo kubi. Nilibatizwa na Padre Yves Verfoot tarehe 29 Juni, tarehe kama ya jana, mwaka 1932 nikiwa Mkristo wa 5731 katibu wa parokia Kagondo. Baba wa ubatizo akiwa Taberenado Bwakashozi Katanda wa ukoo wa Abayango akiwa jirani kitongojini Kamuli. Nilipokea Ekaristi ya kwanza tarehe 22 Mei 1942 na kipaimara tarehe 7 Februari 1942. Nilianza shule ya Perepa hapo Nkeke tukifundishwa na Tamu Mwalimu Leopold Kaamba wa Kansenene mafundisho ya dini na kusoma na kuandika. Mwaka 1943 niliingia darasa la kwanza. Hapo wengi tulikuwa tumezaliwa. Tulikuwa. Mwezi Juni mwaka huo nilipandishwa darasa la pili na kumaliza darasa la 4 mwaka 1945. Mwaka 1946 mimi na wanafunzi wenzangu tulikwenda Kagondo District School na kuingia darasa la 5 na kuhitimu darasa la 6 mwaka 1947. Januari 1948 nilichaguliwa kujiunga na chuo cha ualimu Kajunguti, sehemu ya taaluma, madarasa la 7 na la 8. Baada ya kushinda sio kuvushwa, baada ya kushinda Territorial Standard 8 Examination 1949 nilijiunga na mafunzo ya ualimu pale pale Kajunguti na kuhitimu mwaka 1951 mwishoni. Ndipo nikaanza kufundisha Januari 1952. Hapo nimeanza kazi ya ualimu. Maisha yangu ya walimu yalikuwa ni kujisomea na kusomeshwa rasmi. Kujisomea na kusomeshwa rasmi. Yana maana hayo maneno. Mwaka 1954 nilisomeshwa mafundisho ya walimu wa kazi ya mikono, masomo ya woodwork, tinsmithery, technical drawing na local crafts. Kiswahili chake sijui, na mwenyewe ameviandika hivi raha. Nilifanya territorial standard 10 examination mwaka 1960 Iyungo Center. Nilifaulu. Nilisomeshwa mafunzo ya upgrading teacher grade 2B 1964 Butimba Teachers College. Angalia alivyokwenda kwenda taratibu taratibu. Nilifanya University of London General Certificate of Education Examination Summer 1968 Ordinary Level. Nilifaulu masomo ya Geography, Swahili, Commerce na English. Wengi wanafunzi wako wanafahamu kwa Kiingereza. Pia nilifanya University of London General Certificate of Education Examination Summer 1969 Advanced Level na kufaulu Geography na Swahili. Haya alikuwa nafikiri anajisomesha mwenyewe, sio darasani, sio anajisomesha mwenyewe. Mwaka 1970 nilisomeshwa kozi ya diploma ya ualimu huko Chang'ombe, Dar es Salaam. Nilihitimu kwa kushinda. Tumpigie Mungu makofi. Miaka ya 1971 hadi 1976 nilifundisha katika vyuo vya elimu Tanzania. Ametaja kwa ufupi Tanzania. Nilipata kuwa afisa elimu UTS na SLO katika ofisi ya afisa elimu za mkoa wa Kagera na afisa elimu wa wilaya Bukoba. Tambonera ngabona nyina yakuzire atibya jigurimaye bikafaki wapi ukaruta tumba afika zali madoka. Imani. Kwa upande wa imani, nimekuwa mfuasi wa kanisa Katoliki toka nilipobatizwa tarehe 29 Juni 1932. Nimekuwa kiongozi katika halmashauri ya walei kutoka ngazi tangu jumuiya ndogo ndogo, parokia hadi jimbo. Taifani hajasema. Nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei Katoliki jimbo kwa miaka isiyopungua 16, makamu mwenyekiti kwa miaka 9 na mjumbe wa task force ya jimbo kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Pia nilikuwa mwenyekiti wa tume ya haki na amani kwa miaka 12. Michezo. Upande wa michezo napenda na hii ni lugha ya mwalimu. Napenda na ni mchezaji wa mpira wa miguu namba 7 mpaka 11. Zote zinachanganya. Baseball na Mississippi. Mkomfa. Katika shughuli nyinginezo ni mpenzi wa kilimo cha miti na mazao mengi. Asiye na mwenye macho aambiwe. Enkwezi iri uchumba tiagura na rumo. Tiagura na rumo. Orora chumbise mu njura urushenya neyika. Amesema kwa ufupi tu, huyu ni Mwalimu Aloysius. Na Ma Leokadia Kokuhirwa alizaliwa tarehe 9 Desemba 1936 akiwa mtoto wa pili kati ya watoto 7 wa Masuzana Barongo wa ukoo wa Abatundu na Ta Petro Muzinza Mwemezi wa ukoo wa Abajubu wa Rwagati rwa Mukama. Abo Bajubu rona n'Abatundu. Tonka Batundu muramanya. Mbikore ujombani huko. Bumwe kozi. Alibatizwa, hapa anaongelea mke wake. Alibatizwa tarehe 15 Desemba 1936 akiwa Mkristo wa 10434 parokiani Kagondo. Alipokea Ekaristi ya kwanza tarehe 6 Oktoba 1946 Na kipaimara tarehe 25 Aprili 1947. Elimu. Ma Leokadia alisoma prepa hapo Kigango Kazi mwaka 1946. Aliunganisha masomo ya elimu ya msingi pale pale shule ya msingi. Alipokuwa darasa la tatu alihamia ujombani kwa babu yake Mzee Atanazi. Kwa hali hiyo alihamishiwa shule ya msingi Kagondo wasichana, ambako ndiko alimaliza darasa la 4 mwaka 1948. Ni mtaalamu mzuri wa ufumaji vitambaa na ususi wa mikeka. Ni mkulima hodari wa mazao ya shambani na kondeni. Omungemuomu ndakikyali kibanjeki alimuka shuli izaba abagabo batalinazo ngagamba kashuli. Imani. Kwa upande wa imani amekuwa mfuasi wa kanisa Katoliki toka alipobatizwa tarehe 15 Disemba mwaka 1936. Unaona wote walibatizwa kipindi kifupi ndani ya siku 10 baada ya kuzaliwa. Nimekuwa kiongozi na Leokadia amekuwa kiongozi na muasisi wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA tangu jumuiya ndogo ndogo Sauparish ya Kazi. Unaposema Sauparish ya Kazi inahusisha vigango vya wakati ule ikiwa ni Kazi, Kemondo, Itongo na Mpumulo. Ujunango baada ya hata parokia. Ametumikia nafasi za uongozi kwa kipindi kirefu. Huwezi kutaja historia ya WAWATA katika parokia ya Kagondo hata katika kiwango cha Kazi bila kumtaja Madoka. Huwezi. Alipostaafu, huyu hapa ni mstaafu, kiongozi mstaafu Madoka huko aliendelea kuchubira Telesfori Kaizirege, Restituta Kokwenda ambaye ametangulia mbele ya haki, Erasmus Kazaula na Delphinus Kakebezi. Wanashangwera wamejaliwa wajukuu 21 mpaka sasa na vitukuu 16. Hongereni sana. Tunamshukuru Mungu kwa majaliwa maridhawa zikiwemo kumbukizi za jubilei mseto hii tunayoadhimisha leo tarehe 30 Juni 2023. E nafsi yangu umsifu Bwana, e nafsi yangu umsifu Bwana. Hiyo ni kauli mbiu ya Mwalimu Aloysius Kamugisha anapoadhimisha jubilei mseto. E nafsi yangu umsifu Bwana, Zaburi ya 146. Nimeyasoma haya kipindi kirefu. Mwalimu Aloysius na mwenzake wametumika huko katika masomo, katika nani, lakini unaona pamoja na hayo yote amekuwa mtu wa imani, ametumika katika uongozi wa kanisa. Wengine wakienda huko sehemu nyingine kupata nafasi ebekerezia taina mwanya nabo. Tena ukiangalia kama nilivyosema mwanzoni, haya mambo ya imani.
Je, mnaahidi katika ndoa yenu kupendana na kuheshimiana maisha yenu yote?
Naahidi.
Je, mnaahidi kuwa waaminifu kila mmoja kwa mwenzake katika furaha na katika uchungu, katika afya na katika magonjwa, siku zote za maisha yenu?
Naahidi.
Je, mnaahidi kuheshimu na kupokea kwa upendo kila uzima mpya unaotokana na upendo na zawadi bora ya Bwana?
Naahidi.
Je, mnaahidi kufanya kila linalowezekana kusudi familia yenu ya Kikristo iweze kuwa kweli kanisa dogo la nyumbani?
Naahidi.
Enyi watu wa ndoa, mmerudia sasa agano lenu la ndoa takatifu mbele ya kanisa. Kwa wema wake Bwana bariki na kuthibitisha agano lenu na wajaze ninyi nyote baraka zake. Itikia amina.
Amina.
Nafuata ngonzi zange
Rebeka boneroka engonzi zange
n'obwesigwa bwange ali iwe.
n'obwesigwa bwange ali iwe,
Aibala lya Patiri
ibara lya Patiri na Mwana na Mwoyo Mtakatifu.
na Mwana na Mwoyo Mtakatifu. Naye aloizi Kamugisha,
Kamugisha,
mutole empeta egi mujweke.
Tori empeta egi,
Rebeka bonero k'engonzi zange
Rebeka boneroka engonzi zange,
n'obwesigwa bwange ali iwe.
N'obwesigwa bwange ahali iwe,
Aibala lya Patiri
Ibara lya Patiri na Mwana
na Mwana na Mwoyo Mtakatifu.
na Mwoyo Mutakatifu.
Amina.